Jangwa kubwa ambalo linatusumbua katika ulimwengu, mambo ya climate change. Na rais wetu mnakumbuka ameongea sana na hata akakuwa na kongamano hapa la Africa Climate Summit. Unaona sasa hata kwa agenda United Nations kuna ile COP 27, COP 28 ambayo sasa imekuwa Dubai, na tena kutakuwa na COP 29 ambayo itaenda kule Azerbaijan, Baku, kwa sababu hata kwa United Nations mambo ya climate change yameleta matatizo katika ulimwengu mzima. Ukikumbuka wakati serikali ya Kenya Kwanza ilichaguliwa, kulikuwa na hali ya ukame ambayo hatukuwa tumewahi kuiona kwa muda wa miaka karibu 40. Sasa tulipotoka pale tena El Nino nayo imekuja. Na unakumbuka serikali ilikuwa na emergency relief programs kwa ule wakati wa ukame. Wafugaji walipoteza mifugo karibu milioni 2.5, na tukatumia mikakati nyingi ya kuwasaidia. Kuna chakula kilikuwa kikipeanwa na serikali kwa wale ambao walikuwa wameathiriwa. Alafu kuna mipangilio kupitia kwa Wizara ya Kilimo ya kusaidia hawa ambao waliumia na mambo ya ukame kwa mambo ya restocking na kadhalika. Na hatimaye pia unakumbuka, kwa sababu kulikuwa na ukosefu wa chakula, Rais wa Jamhuri ya Kenya akasema kwamba naye atajitahidi na serikali yake itapunguza bei ya fertilizer ili wakati tutapata mvua tuwe na chakula cha kutosha. Na bei ya fertilizer ikashuka na wakulima wakafanya vizuri. Na kusema ukweli, wakulima walisikia mwito wake, na kwa wakati huu mimi na furaha kusema kwamba wakulima waliongeza acreage yao ambayo walilima by 200,000 hectares. Kwa hivyo hiyo ilikuwa jambo la kuonyesha kwamba wamechukua mwito wake kwa makini na chakula kikaongezeka. Kwa hivyo tukitoka pale sasa tunakuja kwa mambo ya El Nino. Kwa bahati mbaya tumepoteza watu karibu 165 hivi kwa mafuriko katika sehemu mbalimbali, na pia infrastructure imeharibika katika sehemu zingine. Lakini pia nataka niseme kwamba serikali inazidi kusaidia wale wamepata shida. Kuna camps ambazo ziko kwa mashule mbalimbali, karibu shule 76 hivi kwa wakati huu zimekuwa kama rescue camps katika sehemu mbalimbali ambazo zilikuwa na shida ya mafuriko. Lakini Dora, pia ni vizuri Wakenya wakumbuke kupitia kwa mtandao wenu na zile zingine ziko hapa, wamekuwa wakiona hata mataifa kama Amerika, ukienda Asia, ukienda wapi, wamekuwa wakipata shida na mafuriko. Kwa hivyo mambo ya climate change ndio sasa ni lazima tutatue, ili hatimaye ikiwa kuna El Nino ama nini, tujaribu kupunguza shida ya climate change.
Lakini swala hapa ni kwamba ripoti ilitokea mapema, na nafikiria kwamba idara ya utabiri wa hali ya anga ikitoa ripoti mapema, natarajia kwamba serikali itajipanga, wananchi watajipanga, ama serikali itapanga wananchi.
Serikali tumejaribu, kwa sababu vile nimesema ni kwa bahati mbaya tumepoteza maisha ya watu karibu 160.
Unahisi kwamba mlijipanga vya kutosha?
Lakini kusema ukweli tumejaribu. Tumekuwa pia tukiwasiliana na watu katika vyombo vya habari kusema pia nao pia wawe macho, kwa sababu saa zingine wengine wanajaribu kuvuka mito na wanaona ni hatari, lakini wenyewe wanaingia pale. Sasa tunasema kwamba serikali inajitahidi vilivyo, lakini pia tunaomba.